This is Bongo Times.
In nomine Satani Lucifer Excelsis, in the name of our great God, Satan Lucifer, I command thee to come forward.
The Church of Satan, lijue kanisa la shetani sheria zao. Je, nani ni mwanzilishi?
Don't be afraid.
Anaitwa Howard Stanton LaVey. Marekani, alizaliwa mnamo mwaka 1930. Ilikuwa Aprili 11, siku ya Ijumaa. LaVey alikuwa ni mwanamuziki, mwandishi, pia muumini wa mambo ya nguvu za asili. Hakuwa muumini wa sayansi wala dini yoyote. Bwana LaVey au kama alivyojulikana Anthony Servando LaVey ndiyo alikuja na wazo la kuanzisha kanisa la ushetani, yani The Church of Satan, akiwa na umri wa miaka 36 pekee. Huo ulikuwa ni mwaka wa 1966. Pia ndiye alikuwa kuhani mkuu wa kwanza wa kanisa hilo, cheo alichohudumu hadi umauti ulivyomkuta mwaka 1997. Huyu ndiye mwandishi wa vitabu muhimu vya kanisa hilo vinavyotumika kama miongozo ya waumini wake kama vile Satanic Bible, Biblia ya ushetani, The Satanic Rituals, matambiko au ibada za ushetani, The Satanic Witch, mchawi wa kishetani, The Devil's Notebook, kijitabu cha shetani, pia Satan Speaks, shetani huongea. Na pia ndiye mtunzi wa nyimbo za kuabudu za kanisa hilo alizoziweka katika albamu zifuatazo. Albamu ya kwanza, The Satanic Mass, misa ya kishetani, Satan Takes a Holiday, shetani huchukua likizo, pia Strange Music, mziki wa ajabu. LaVey alikuwa bingwa sana wa kucheza na kupiga kinanda. Huko ndiko wanamuziki wake ulikozaliwa. Kanisa la Shetani lilianzishwa mwaka 1966 tarehe 30 na mwezi wa 4 huko San Francisco, California nchini Marekani, katika nyumba iliyoitwa Nyumba Nyeusi, yani The Black House. Na baadaye mwaka 2001 makao makuu yake yalihamishiwa huko Manhattan, New York nchini Marekani, katika mtaa uitwayo Hell's Kitchen, yani jiko la kuzimu, baada ya Peter H. Grimoire kuwa kuhani mkuu wa kanisa hilo ambaye anahudumu katika nafasi hiyo hadi leo ninapokuletea makala hii. Kanisa la Ushetani linaamini katika ubinafsi na kupenda mali, yani The Church of Satan believes in materialism, ego and individualism, na huongozwa na sheria au amri 11 ambazo zilitungwa na kupitishwa na kuhani mkuu wa kwanza wa kanisa hilo, pia mwanzilishi na muasisi wa kanisa hilo, Bwana Anthony Servando la. Amri hizo 11 za kanisa la ushetani ni hizi zifuatazo. Amri ya kwanza inasema, usitoe hoja au ushauri bila ya kuombwa. Amri ya pili, usiwaambie wengine matatizo yako kama hauna uhakika wanahitaji kuyasikia. Amri ya tatu, ukiwa katika eneo la mwingine la kupumzika, muoneshe heshima au usiende hapo kabisa. Amri ya nne, kama mgeni katika eneo lako la kupumzikia akikuudhi, mtendee unyama tena bila huruma. Amri ya tano, usianze hatua za kujamiana kama hujapewa dalili za kufanya hivyo na mwenza wako. Amri ya sita, usichukue kile kisichokuwa chako, labda ikiwa ni mzigo kwa mmiliki wake au analia akiomba asaidiwe. Amri ya saba, heshimu nguvu za miujiza kama zimekufanikisha kile unachokitaka. Ukizikataa ikiwa zimekupa mafanikio, utapoteza kile kitu ulichokipata. Amri ya nane, usilaumu kwa chochote ambacho hutaki kujihusisha nacho. Amri ya tisa, usiwadhuru watoto wadogo. Amri ya 10, usiue wanyama ambao si wanadamu, labda wamekuvamia au kwa chakula. Amri ya mwisho ambayo ni amri ya 11 inasema, ukiwa unatembea katika eneo la wazi, usijihusishe na yoyote yule. Pia yoyote akikusumbua, mwambie aache, akikataa muangamize. Amri hizi 11 ndizo mwongozo wa kanisa la shetani. Ukihitaji kuzipata na kuzisoma mwenyewe, unaweza kubonyeza hapo chini kwenye description, kuna linki nimekuwekea. Pia unaweza kwenda katika ukurasa wao rasmi wa Church of Satan. Fanya hivi, nenda Google Chrome, Opera Mini au Firefox, andika www.churchofsatan.com. Kumbuka, andika bila kuacha nafasi. Utazikuta zote zikiwa katika lugha ya Kiingereza. Hapo utaona mengi na utasoma mengi kuhusu The Church of Satan, yani kanisa la shetani, ikiwa wewe pia ni mdadisi. Hata fomu za kujiunga nimeziona zinapatikana pia kama ukihitaji. Naitwa Josephs Quartzy, msomaji wako na mwandaji wa makala hii, nikipokea msaada kutoka kwa Mr. Alex Johnson Jordan, pia kwa msaada wa mtandao. This is Times Flashback of Bongo Times.